Kitengo cha jinsia la dawati, katika kitengo cha dawati la jinsia na watoto pia hatujawa nyuma. Na hapa niko kwa ajili ya kutoa mada inayohusiana na ukatili. Hapa kwanza kabisa naanza kuelezea nini maana ya ukatili. Ukatili ni namna ya kumdhulumu ama kumkatisha mtu uhai wake. Tunakuja sasa kwenye swala la ukatili wa kijinsia. Ni namna ya kudhulumu haki ya mtu kutokana na jinsi alionayo. Kama hivyo mlivyofundishwa kwamba wewe kama mtoto una haki nyingi ambazo umeelezewa. Kwa hiyo ukiona kwamba unapaswa kuipata hiyo haki ambayo tayari umeshaiambiwa, alafu unaona kwamba mtu hakuungi mkono au hakusikilizi, hakupi nafasi, ukae ukijua kwamba huo ni ukatili. Tunakuja pia kwenye ukatili wa kijinsia. Ni kitendo chochote kinachoweza kumletea mtu madhara aidha ya kimwili, kingono au kisaikolojia. Mmenielewa? Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote kinachoweza kumletea mtu madhara ya kimwili, kingono au kisaikolojia. Hivyo hapa nitaenda kueleza moja kwa moja aina za ukatili katika sehemu kuu nne. Tunaanza sasa hapo ukatili wa kimwili. Wa kimwili.
Kwa majina naitwa Sylvia Mitanto, ni wakili wa serikali mwandamizi, lakini pia ni mkuu wa mashtaka wa wilaya ya Lushoto. Natokea Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Leo ni siku ya uzinduzi wa wiki ya sheria Tanzania. Na tumekuja hapa Soni, shule ya msingi Soni, ambapo kwa wilaya ya Lushoto ndipo ya uzinduzi unakofanyika. Kwa mahakama ya Tanzania imekuwa na utaratibu wa kuanza mwaka wa kimahakama kila ifikapo tarehe 1 mwezi wa pili. Na katika kuanza mwaka wa kimahakama wanakuwa na utaratibu wa kutoa elimu. Katika kutoa elimu mahakama huwa inahusisha wadau. Sasa sisi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wilaya ya Lushoto tumeungana na mahakama. Wiki hii yote tumekuwa tukitoa elimu sehemu mbalimbali. Tumeenda kwenye shule mbalimbali ambazo ziko hapa Lushoto, tumetoa elimu kwa vijana wa bodaboda, tumetoa elimu kwa wananchi, na leo siku ya uzinduzi tuko hapa Soni tukiunga mkono hii juhudi za mahakama. Kwa leo sisi, mimi kama mkuu wa mashtaka wa wilaya ya Lushoto nimepresent hoja au topic ambayo ilikuwa inahusu mnyororo wa haki jinai. Sasa mahakama katika kutenda haki, katika kutoa haki inahusisha wadau wengi ambao wote wanaunda mnyororo wa haki jinai. Unajua haki, mnyororo wa haki unaanzia kwenye jamii. Pale tukio ambapo linakuwa limetokea, jamii inawajibika kutoa taarifa. Pale ndipo mnyororo wa haki unapoanzia. Kwa hiyo jamii inawajibika, tukio likitokea lolote mtaani au mtu yote akiona tukio limetokea la kijinai, ana wajibu wa kutoa taarifa kituo cha polisi au kwenye vyombo vyote ambavyo vinahusika, ili sasa utaratibu wa kijinai uweze kuanza. Ukishatoa taarifa polisi au kwenye chombo husika, polisi wakipata hiyo taarifa watamkamata huyo mtu. Lakini katika kumkamata kwenye mnyororo wa haki, huyo mtu ambaye ametuhumiwa ana haki zake. Kwa atakiwa kupewa haki zake wakati anakamatwa, na akifika kituo cha polisi pia atapata haki, atatakiwa kupewa haki zake. Na haki ziko nyingi, mtu anapokuwa ametuhumiwa haki ni nyingi. Kuna haki nyingi, lakini kuna pia haki ya dhamana. Dhamana kisheria ni haki ya mtu. Kwa hiyo lazima apewe dhamana kama kosa linadhaminika. Lakini pia ana haki ya kutoa maelezo yake. Polisi wanatakiwa mhoji, atoe maelezo yake na wamueleze haki zake pale anapokuwa anatoa maelezo, kwamba maelezo yanaweza yakatolewa Mahakamani kama ushahidi. Lakini pia wampe haki ya kuwa na ndugu yake wakati anatoa hayo maelezo. Lazima awe na ndugu yake au mwanasheria wake au mtu yeyote ambaye anamwamini ambaye atakuwepo kumshuhudia akiwa anatoa maelezo. Hiyo ni haki yake. Takiwa apewe, lakini pia anaweza akaamua kwamba atatoa maelezo akiwa peke yake. Sasa akishatoa maelezo hayo na akapewa dhamana kama kosa linadhaminika, polisi wataendelea na uchunguzi. Baada ya upelelezi kukamilika, watakompaili hilo jalada na ushahidi wote watawasilisha katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ambapo mimi ndio ninapotokea. Na sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tuna majukumu mengi, lakini jukumu mojawapo ni kuchambua huo ushahidi ambao umekusanywa na polisi, na tukishachambua tukaona kwamba huyu mtu kweli ametenda hili kosa, ushahidi wapo wa kutosha, tunampeleka mahakamani.
Lengo hasa ni nini?
Lengo ni kutenda haki. Lazima haki itendeke. Lazima mtu anayepelekwa mahakamani au ambaye mtu anayeshtakiwa awe ni yule aliyetenda kosa. Lazima sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka turidhike kwamba huu ushahidi uliokusanywa unatosha. Huyu mtu kweli ametenda hili kosa na ushahidi upo wa kutosha. Kama hamna ushahidi, tukiona kwamba hakuna ushahidi, hilo jalada tunalifunga na mtuhumiwa tunawaelekeza polisi kwamba wamwachie.
Sasa wewe, nini wito wako kwa wale ambao bado hawajui haki zao ziko wapi? Nini wito wako wewe?
Kwa wilaya ya Lushoto tuna watu wa ustawi wa jamii wanapita sana kwenye jamii kutoa elimu, lakini wananchi wamekuwa hawatoi ushirikiano. Jeshi la polisi linatoa elimu, sisi pia tunatoa elimu, mahakama inatoa elimu kama hivi siku ya sheria, kila mwaka tunapita kutoa elimu. Mara nyingi tukitoa wito, tukitoa matangazo kwamba watu tutatoa elimu sehemu fulani, wananchi hawatokei. Sasa natoa wito kwa wananchi wote, elimu inapokuwa wakitangazwa kwamba elimu inatolewa sehemu fulani, watokee, wajifunze sheria, wajue haki zao, kwa sababu kila mtu ana haki. Kwenye sheria tunasema kwamba mtu akituhumiwa anakuwa hajatiwa hatiani, yani unakuwa una hatia mpaka idhibitike mahakamani. Kwa hiyo kukamatwa au kutuhumiwa sio hatia. Kwa hiyo wananchi natoa wito kwa wananchi wa Lushoto, pale elimu inakuwa tunapotangaza kwamba elimu inatolewa sehemu fulani, watokee na wasikilize, wajifunze.
Okay, majina yako tena?
Mimi naitwa Sylvia Andrew Mitanto, wakili wa serikali mwandamizi, lakini pia ni mkuu wa mashtaka wa wilaya ya Lushoto.
Mwalimu Hawa Singano. Hii ni wiki ya sheria. Kwa wale ambao wanakuwa wanapoteza haki zao kwa kutojua sheria, mimi kama mwalimu nadhani itahitajika pia kujitahidi kuwabaini au kuwatambua na kuwaelekeza kuwa wanatakiwa wafike katika vyombo vya sheria ili kuweza kueleza matatizo yao na hatimaye kuweza kupata haki yao. Lakini vile vile kwa upande kwa wale ambao wanapoteza haki yao, wanajua sheria lakini sheria inawakandamiza, wanakuwa hawapati zile haki zao. Nadhani pia ni vizuri kwa sisi kama walimu au na wananchi kwa ujumla ambao tunauelewa kuweza kuwasaidia, kuwatambua na kuwaelekeza kufika katika vyombo vya sheria ili kuweza kueleza yale matatizo yao na kuweza kusaidiwa ili kuweza kupata ile haki yao, wasiweze kukandamizwa na ile sheria. Asante sana.
Majina yako tena?
Kwa jina naitwa Mwalimu Hawa Singano wa Soni Secondary School.
George Joseph Banoba ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mwanasheria wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto. Leo sisi kama chuo na kama mawakili tumeshiriki katika siku hii ya uzinduzi wa wiki ya sheria ambayo hata hivyo imeshaanza. Tumekuwa tukitoa elimu na sasa hivi tulikuwa tunazindua rasmi na tunaendelea kutoa elimu. Kama inavyosema kauli mbiu ya leo inasema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo wa haki jinai. Kwa hiyo sisi kama chuo cha mahakama Lushoto na kama mawakili pia, maana yake ni kwamba ni wadau muhimu. Kama chuo maana tuna wajibu wa kutoa elimu, wa kuelimisha umma, lakini pia kutoa msaada wa kisheria na kutoa elimu mbalimbali, kutoa elimu za ngazi mbalimbali zikiwepo za kuanzia cheti cha sheria mpaka diploma. Lakini tunatoa mafunzo endelevu, maana yake ilikuwa ni pamoja na kuwezesha wadau mbalimbali katika mnyororo wa mahakama utoaji haki ambao ni waendesha mashtaka, mawakili, maafisa ustawi wa jamii, mahakimu na watu mbalimbali wanaohusika katika utoaji wa haki.
Kwa hiyo kama inavyosema kauli mbiu ya leo, tumekuwa tukishuhudia kwamba kuna watu wengi wanakosa haki zao kwa sababu ya kuruka labda hatua mbalimbali katika mnyororo huu wa haki jinai. Lakini tumeweza kusema kwamba sheria ambazo zinaongozwa na sheria mama ambayo ni katiba na sheria nyingine ziko kwa ajili ya kutoa haki kupitia vyombo mbalimbali vya utoaji haki kama mahakama, ambayo mahakama ndio mwamuzi, lakini kuna wapelelezi, kuna waendesha mashtaka, kuna mawakili binafsi na wadau mbalimbali. Kwa hiyo ni kwamba tupende kuwasisitiza wananchi kwamba hakuna anayetakiwa kupoteza haki yake, kwa sababu sheria na vyombo vya haki viko kwa ajili ya kutoa haki. Na mtu unavyokuwa umeendesha shauri labda katika ngazi ya chini ikatokea umeshindwa, una haki ya kukata rufaa. Ndio maana mahakama ina ngazi kuanzia mahakama ya mwanzo mpaka mahakama ya wilaya, mahakama kuu mpaka mahakama ya wilaya. Lakini pia kuna mabaraza mbalimbali kama mabaraza ya ardhi ambayo yako kwa ajili ya kutoa haki. Kwa hiyo katika ngazi ya kwanza ambapo unakuwa hujapata haki, utakuta kwamba unaambiwa kwamba haki ya rufaa iko wazi, inabidi uitafute mpaka tone la mwisho. Asanteni sana.
Lakini mheshimiwa, kuna watu wengine wanakosa imani na mahakama zao, labda maana ushahidi tunao, maana wengine wanakosa imani na mahakama. Je, wewe unawaambiaje wale?
Ni kwamba hawatakiwi kukosa imani na mahakama. Mahakama ni nzuri na watumishi waliopo ni wazuri, kwa hiyo inabidi wawaamini wale watumishi wa mahakama wakiongozwa na, kwa mfano tukianzia ngazi ya juu ambao ni jaji mkuu na timu yake, majaji wa rufani, majaji wa mahakama kuu, majaji, mahakimu, wasajili na makarani, wote wamekula viapo. Kwa hiyo inawezekana watu wanakosa mahakama kwa sababu kuna watu wengine ambao wanawachafua, lakini wale watu wamekula viapo na wanatekeleza haki. Ni kwamba mtu inavyokuwa unachotakiwa kufanya wewe kama wewe ambao una dawa lako ni kuhakikisha kwamba umeendesha shauri lako linavyotakiwa, kupeleka mashahidi na wanaotakiwa ili waweze kutoa ushahidi kuthibitisha dai lako au shtaka lako, na inavyokuwa imethibitika basi haki itatolewa. Kwa hiyo wananchi hawatakiwi kukosa imani na mahakama, inabidi waiamini, na njia nzuri ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na imani ya mahakama ni kutumia wadau mbalimbali, kwa mfano kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya upelelezi, lakini pili kutumia mawakili au vituo vya msaada wa kisheria ili wawaongoze wasaidie katika kutafuta haki yao.
Jina lako tena?
Jina langu nimalize kwa kusema kwamba naitwa George Joseph Banoba, wakili wa kujitegemea na mkuu wa kitengo cha sheria chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto.
Naitwa Harriet Suta, ni afisa tarafa Lushoto, lakini leo nilikuwa namwakilisha mkuu wa wilaya kwenye uzinduzi wa wiki ya sheria ambayo inaanza leo tarehe 27 na kuisha tarehe 1 mwezi wa pili.
Naona pale mheshimiwa, umekerwa sana na kitu ambacho labda kwa upande wa mahakama kuna vitu vingi lakini hawavichukulii kwa uzito. Ile mbu ipoje ile?
Kero ambayo nimeizungumza pale ni kwamba nimezungumza kama tamaa, sio kama kero. Natamani ifike wakati sasa mahakama iweze kuwawajibisha watu wawili hata watatu ambao wanawadhulumu wanafunzi wetu kwa namna moja au nyingine, hasa kwenye swala la mapenzi, kwa maana ya kwamba wanakuwa na mahusiano na watoto hao wadogo, wanakuja kuwapatia ujauzito, watoto wanakatisha ndoto yao ya masomo. Kwa hiyo tunatamani tuone mahakama ya wilaya ya Lushoto imechukulia hatua watu hata watatu au wanne, ili wengine waweze kupata funzo kutoka hilo, kwa sababu hilo janga limekuwa linaendelea kwa muda mrefu na hakuna ambaye ameshawahi kuwajibishwa. Lakini watoto wana mimba na shule wanakatishwa na wanazaa watoto tunawaona mtaani.
Labda mheshimiwa, hii ya mafunzo yapo kwa wilaya ya Lushoto, lakini pia kule vijijini bado elimu haijafika. Sasa kama kiongozi ambaye umemwakilisha mkuu wa wilaya, ni kipi unazungumza juu ya hilo?
Ninaamini kwamba kwenye ratiba za mahakama wamepanga kufika kila sehemu, ndio maana kuna vikundi mbalimbali ambavyo watavitumia. Kwa hiyo ninawaomba waweze kufika kwenye ngazi zote, tusikusanyike sehemu za mjini, lakini tuweze kupita kwa siku hizi ambazo tunazo, tupite kila sehemu tuweze kuwapa watu elimu hii ambayo wameitoa kwa watu wote waweze kupata taarifa elimu hii, hasa kwa wilaya ya Lushoto. Maana wilaya ya Lushoto ni kubwa, ina halmashauri mbili, ina kata 51. Kwa hiyo tunatamani kata zote hizi hata kwa kuziunganisha, wao waweke ratiba yao vizuri ili elimu hii iweze kuwafikia watu wote. Tumeona pale maswala yalivyokuwa yanaulizwa na wanafunzi, manake elimu imewafikia watu. Kwa hiyo ikiwafikia wengi, ukiona maswali yanaulizwa manake kitu kile kinachoelekezwa kimefahamika kwenye jamii.
Kwa majina anaitwa Rose Andrew Ngoka, ni hakimu mkazi mkuu, ni mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Lushoto. Leo tumejumuika hapa katika shule ya sekondari ya Soni tukiwa Pamoja na wadau mbalimbali wa mahakama kwa ajili ya kufanya sherehe za uzinduzi wa wiki na siku ya sheria hapa nchini, ambapo tulianza rasmi tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024 kwa kutoa elimu sehemu mbalimbali. Tumefikia maeneo mengi sana, na kwa mwaka huu tumeongeza wigo wa kutoa elimu kwa sababu badala ya kukutana wote katika mahakama ya wilaya tuligawana majukumu. Sisi pamoja na waheshimiwa wa mahakama ya mwanzo Dochi na mahakama ya wilaya ya Lushoto pamoja na wadau katika wilaya ya Lushoto mjini tuliungana, tumetoa elimu sehemu mbalimbali katika shule za sekondari. Tulianza kule Koteti, chuo cha Koteti, tukaja chuo cha St. Patrick, tukatoa elimu shule ya Rosminian Pre and Primary School, tumeenda Lushoto Sekondari, Shambalai na nyingine nyingi tu kwa pale mjini, tukishirikiana na wadau kama vile Jeshi la Polisi, NPS, Baraza la Nyumba na Ardhi la Wilaya ya Lushoto na wadau wengine ambao sijawataja ikiwemo chuo cha uongozi wa mahakama. Na hatimaye leo sasa, kama vile Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania alivyoelekeza tufanye uzinduzi rasmi, tuliona tusifanye shughuli hizi pale Lushoto mjini, tuwafikie wananchi sehemu mbalimbali, kwa sababu wilaya yetu ni kubwa, na tukaamua sasa tuje katika shule ya sekondari Soni tuwafikie wananchi wa Bumbuli na wenyewe jimbo la Bumbuli za kusema. Kwa hiyo ndo hivyo, na tumetoa elimu mbalimbali kama mlivyosikia pale, mada mbalimbali zimetolewa na wadau mbalimbali pamoja na waheshimiwa mahakimu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeenda vizuri sana na tumefanya shughuli hizo kwa mafanikio makubwa naweza kusema. Na katika kipindi cha kutoa elimu tumewafikia watu wengi sana. Tumewafikia watu wengi na tunaendelea kufanya hivyo kwa sababu tutaendelea na zoezi hili la utoaji wa elimu mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza 2024. Na kwa habari ya kuwafikia watu wa vijijini, kata zote karibia zimefikiwa na kama hazijafikiwa ni chache. Kule Mnazi yupo Mheshimiwa Mlisi anatoa elimu pamoja na wadau. Mtae yupo pia anatembelea. Kule Mlalo yupo Mheshimiwa Mnamba anaendelea kutoa elimu. Na tunakusudia pia elimu itatolewa kwenye magereza kule Mng'aro ambapo ataenda Mheshimiwa Mnamba pamoja na Mheshimiwa Mlisi. Na hii ni lengo ni kuwafikia watu wengi kwa muda mfupi, kwa sababu muda wetu ni mfupi. Na tunatarajia kilele hiki kitakuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 katika viwanja vya mahakama ya wilaya Lushoto. Kwa tunawakaribisha sana wadau wetu mbalimbali na wageni mbalimbali kushiriki pamoja nasi ili tuanze kuzindua siku rasmi ya shughuli zetu za kimahakama.
Mheshimiwa, kuna baadhi ya watu mitaani kule wanapata madhara makubwa sana, hususan kesi kubwa, lakini wanahofia kuzipeleka mahakamani kwa kuhisi kwamba wanaweza wasipate haki kwa upande mmoja ama mwingine. Sasa kama hakimu mfawidhi ya mahakama ya Lushoto, kipi unazungumza juu ya hilo?
Na ndio maana sasa kwa kuona kwamba wananchi wengi wanahofia swala la kufika mahakamani, wanaona kama ukifika tu mahakamani wewe unafungwa. Tunapita sasa kuwafikia maeneo ya mijini na vijijini ili kuwaelimisha kwamba mahakama sio sehemu ya kuogopa bali ni ya kukimbilia, kwa sababu pale ndio sehemu ambapo wanaweza kupata haki zao. Kwa hiyo wasiogope.
Okay, pale kuna swala zima alizozungumza na nani mgeni rasmi pale kalio kwamba kuna watu wangapi ambao wanafanya vitendo vya kurubuni wanafunzi au kuwapa ujauzito, labda umeshaadabisha watu wangapi labda?
Siwezi kusema idadi rasmi kwamba tumewawajibisha watu wangapi, isipokuwa tumewawajibisha wengi, na kuwawajibisha watu inategemeana. Na ndio maana tunapita kutoa elimu hii, dhana ya haki ieleweke vizuri. Sio kila anayefikishwa mahakamani sisi tumfunge, hapana, au tumwachilie. Kuna mambo mengi yanapita hapa, ni ushahidi. Saa zingine wananchi wenyewe wanaamua waelewane, kwa hiyo unakuta hawaji kutoa ushirikiano. Kwa hiyo tunawafikia wananchi, tukisema wadau ina maana mpaka wananchi wenyewe watupe ushirikiano wa kutosha, wasiharibu kesi. Mwingine anafika kule ana kesi inaletwa mahakamani, akifika kule anasema huyu ni mpenzi wangu au aliyenibaka sijui ni huyu, sio huyu. Sasa anavuruga pale.
Kwa hiyo au mwingine haji kabisa. Mahakama sisi tunasikiliza kesi kwa ushahidi, hatusikilizi tu kwa hati ya mashtaka. Hapana, hati ya mashtaka ile ni kama tunasema ni kama uti wa mgongo, lakini lazima uwe na nyama nyama na nini ili kufanya mwili uwe kamili.
Sasa kama mheshimiwa hakimu wilaya Lushoto, kuna mahakama nyingi zimekuangalia wewe kama kiongozi wao. Nini wito wako kwa watu ambao wako nyuma yako au chini yako?
Mimi wito wangu kwa wenzangu ni kwamba tuendelee kufanya kazi kama kauli mbiu yetu inavyosema, kwa uadilifu, uwajibikaji na weledi.